Karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa nasi kwa Bona TV. Kama ambavyo ilivyo ada yetu, tunakuhakikishia tunakupa kila ambacho unastahili, na hapa tunakutana kunako usiku wa Ulaya. Tulishuhudia robo fainali za kwanza ziliweza kupigwa hapo jana kwa Atletico Madrid, ambapo walikuwa nyumbani kualika mabingwa watetezi Liverpool. Lakini pia kule nchini Ujerumani tuliweza kushuhudia Borussia Dortmund, wao walikuwa nyumbani kualika PSG, na kutokana na matokeo kama ambavyo unafahamu, Atletico waliweza kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Liverpool, huku Dortmund nao wakiweza kutakata nyumbani dhidi ya PSG. Tumeungana na mchambuzi wa soka nchini Tanzania George Ambangile, na anatuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na matokeo haya. Nini ambacho kiligharimu Liverpool, George?
Kilichoangusha Liverpool tu ni kushindwa kuifungua safu ya ulinzi ya Atletico. Atletico waliweza kukaba vizuri sana, na nafikiri walichokifanya Atletico ni kama walichokifanya Napoli ya Italy kipindi kile wakati yuko bado Carlo Ancelotti. Atletico alicheza 4-4-2 ambayo ilikuwa inatumia sana wachezaji wa pembeni kuweza kumkaba Trent pamoja na Robertson. Tunajua Liverpool chanzo kikubwa cha magoli ni kutokea kwa mafulbaki wao wawili. Kwa hiyo Diego Simeone alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuzuia makali ya Trent na Robertson kwa kuweka wachezaji wawili kule pembeni ambao watakuwa wanaweza kudili na hao mafulbaki wawili. Lakini hata hivyo pia katikati ya kiwanja alijaza watu wengi, hakukuwa na space kubwa sana kwa Roberto Firmino kufanya kazi yake ambayo tumekuwa tunaizoea. Mara nyingi huwa anapenda kudrop katikati ya safu ya ulinzi na kiungo ya timu pinzani. Sasa ile space jana haikuwepo kabisa, kwa hiyo pia naye analazimika kwenda pembeni kushoto au kulia. Kwa tactically Diego alipatia kwa kufanya Atletico iwe compact sana, iwe nyuma, lakini pia alizuia sana pembeni ya uwanja, sehemu ambayo Trent na Robertson anapenda sana kutumia.
George, tutarajie nini kuiona Liverpool inaenda kufanya nini kwenye mchezo wa pili? Jurgen Klopp atageuka kuwa mwamba na kuiwezesha Liverpool kusonga mbele. Unaiona wapi nafasi ya Liverpool kunako mchezo wa pili?
Mtihani upo mkubwa tena, kwa sababu tayari Atletico ataenda Anfield akiwa na mtaji wa goli moja. Kwa bado ataendelea kukaa nyuma, na inawezekana katika mechi ya marudiano kukawa na urejeo wa Joao Felix. Kwa kwenye counter attack Atletico anaweza akawa na sumu nyingine tofauti na Angel Correa hapo jana. Kwa Jurgen Klopp itabidi atafute suluhisho jinsi gani ya kuifungua safu, sio tu safu ya ulinzi, hadi safu ya kiungo ya Atletico Madrid. Jana alishindwa kabisa na hakuwa na shot on target hata moja. Kwa hiyo kuna jitihada za makusudi tena za kubwa kweli kweli zinatakiwa zifanyike. Bado mimi naangalia sehemu ya midfield, labda kama ataweza kufanya uwepo wa Naby Keita. Keita yuko tofauti na Wijnaldum, yuko tofauti na Henderson, yuko tofauti na Fabinho. Kwa Keita ni aina ya kiungo ambaye anaweza akaiona pasi na kupiga pasi. Ana ufundi fulani ambao anaweza akacheza akawa anakaribiana kabisa na Bobby Firmino. Kwa mfano wachezaji wawili ambao watakuwa wabunifu katika kuwatengenezea nafasi Liverpool. Inawezekana Liverpool akapindua meza na kupata matokeo chanya, lakini pia inawezekana hata Atletico akafunga goli ndani ya Anfield na mechi ikazidi kuwa ngumu.
Lakini pia tulishuhudia Dortmund wao wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Paris Saint-Germain PSG. Nini ambacho kimeifanya Dortmund kuweza kupata ushindi huu, ukiondoa uwezo mkubwa ambao kijana ameonyesha Erling Haaland kunako mchezo huu akifunga bao zote mbili?
Ni mechi nzuri sana ambayo ilikuwa na magoli kama ambavyo naamini wanafamilia wengi sana wa soka walikuwa wanaamini hivyo, na bwana mdogo Erling Braut Haaland bado anaendelea kuonyesha ulimwengu wa soka kwamba atakuwa na maisha marefu sana katika ngazi ya juu ya kandanda hapa duniani. Anafanya kazi nzuri sana kufunga magoli, amefunga magoli mawili ambayo ni tofauti. Mmoja amepili kama Ruud van Nistelrooy, kocha aliendelea bado kuishi ndani ya penalty box akiamini mpira bado unaweza ukawa unaishi nao, akaweza kumalizia vizuri. Goli la pili nje ya penalty box. Kwa hiyo ameonyesha sehemu mbili ya shilingi ya aina yake ya uchezaji kwamba anaweza kufunga magoli sehemu yoyote akiwa ndani ya box na nje ya penalty box. PSG bado wana quality yao bado ni kubwa sana. Jana kidogo hawakuwa wachezaji wengi pindi wanapokuwa wanaelekea mbele. Kulikuwa na wachezaji watatu tu, Neymar, Mbappe pamoja na Angel Di Maria. Walikuwa wanahitaji wachezaji zaidi ya hapo, angalau wachezaji watano wasogee mbele kuweza kuwapa matatizo Borussia Dortmund. Inawezekana labda mechi ya pili Thomas Tuchel akabadilisha mtazamo wake na kuamua labda aidha amtumie Mauro Icardi ama Edinson Cavani ili aweze kupata matokeo chanya na hatimaye labda kuweza kufika hatua ya robo finali.
Lakini pia George, tutazamie michezo ya leo ambayo watu wengi wanaitazama kama kuwa ni michezo mchekea sana, na wewe kama mchambuzi kiufundi tunaona Tottenham wako nyumbani dhidi ya RB Leipzig, lakini pia tunaangalia pale nchini Hispania ambapo Atalanta watakuwa wanaingia pale nchini Hispania kupambana na moja ya vigogo pale. Unatazamaje mechi hizi za leo kunako UEFA Champions League hatua ya 16 bora?
Ya, ni Valencia dhidi ya Atalanta. Ni mechi moja ambayo ni nzuri sana. Najua ni kwa sababu majina sio makubwa sana au yaliyozoeleka, watu wakaichukulia labda ni mechi tu ya kawaida, lakini ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana. Timu zote mbili ambazo hazijui kukaa nyuma zinashambuliana, kwa natarajia watashambuliana sana na tutaona idadi nzuri sana ya magoli. Confidence iko juu kwa Valencia pamoja na Atalanta, ila kwa Spurs dhidi ya Leipzig, Spurs wanakosa wachezaji wao wawili muhimu sana ambao ndio wanafunga sana magoli, Heung-min Son pamoja na Harry Kane. Nataka kuona Jose Mourinho hapo tactically atakipangaje kikosi chake na kuweza kumsaidia kupata mtaji wa matokeo mazuri ambayo anasafiri nao mpaka kwenda Ujerumani. Leipzig ni hatari sana, wanacheza kwa spidi ya hali ya juu, wana press sana, wana energy ya hali ya juu. Naamini watauliza maswali magumu sana Spurs. Ni jinsi gani Spurs watakaweza kudili na wakina Werner, wakina Poulsen na kina nani, ndivyo ambayo inaweza ikawapa nafasi ya kuweza kupata matokeo chanya katika mechi ya kwanza.
Naam, tulikuwa naye George Ambangile kunako usiku wa Ulaya. Tumeweza kuzungumza mengi na umeweza kumsikiliza kiufundi, ameweza kukulisha madini mengi sana. Nadhani tunaenda kushuhudia mechi nzuri sana kunako usiku huu wa leo, na mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Master Plan, na tukutane wasaa mwingine ambapo tutakuwa tunakuletea habari nyingine za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao.